Habari za wakati huu msikilizaji, karibu katika Site FM habari kwa ufupi. Msomaji wako ni mimi Dr. Benjamin Mwelubi. Wananchi wa kata ya Mkongo wilayani Namtumbo mkoani Ruvuma wamemkatalia mtendaji wa kata hiyo kukabidhi ofisi ya kata kwa maneno pasi na nyaraka zozote za kiofisi. Wananchi hao wamemtaka mtendaji huyo kukabidhi ofisi ya kata kwa maandishi ili kuwa na kumbukumbu rasmi za makabidhiano hayo katika ofisi ya kata hiyo. Diwani wa kata ya Mkongo wilayani Namtumbo Daniel Nyambo, pamoja na mambo mengine, amekiri kukataliwa kwa mtendaji huyo kukabidhi ofisi kwa maneno, badala yake ametakiwa aandike ili kumbukumbu za makabidhiano ziwepo ofisini hapo. Timu ya mapato katika halmashauri ya wilaya Namtumbo imeendelea na doria katika vijiji vya Utwango na Lumecha ili kukagua ushuru, vibali pamoja na risiti mbalimbali za mazao. Lengo hasa la doria hiyo ni kuimarisha mapato na kudhibiti utoroshaji wa mapato na kutoa elimu kwa wananchi juu ya utaratibu wa kusafirisha mazao mbalimbali kwa kufuata kanuni na taratibu za kisheria. Inatajwa miongoni mwa madhara makubwa ya rushwa kwenye uchaguzi yametajwa kuwa ni kunyima haki ya kuchagua kiongozi bora na anayehitajika, hivyo kukwamisha maendeleo kutokana na viongozi waliopatikana kwa njia ya rushwa. Haya yamesemwa na afisa wa TAKUKURU mkoa wa Ruvuma Yahaya Mwinyi wakati anatoa mada ya nafasi ya wanahabari katika mapambano ya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajia kufanyika Novemba 2024 na uchaguzi mkuu wa hapo mwakani 2025. Na katika duru za kimataifa, watu wasiopungua 20 wamekufa na wengine zaidi ya milioni 5.2 wameathiriwa na mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa na mito iliyojaa maji kupita kiasi nchini Bangladesh. Mafuriko hayo yamesababisha janga la kibinadamu na kuwaacha raia nchini humo wakihitaji kwa dharura chakula, maji safi, dawa na nguo kavu, hasa katika maeneo ya mbali ambako barabara zilizofungwa zimekwisha juhudi za uokoaji na misaada. Mshauri mkuu wa serikali chini ya uongozi wa Muhammad Yunus amesema serikali imechukua hatua zote zinazohitajika kuhakikisha hali ya kawaida inarudi na wahanga wa mafuriko. Na hatimaye Ukraine imeitaka Belarus kuondoa kile walichokieleza kuwa ni idadi kubwa ya vikosi vya jeshi la Belarus na zana za kivita kwenye mpaka wao wa pamoja. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraine imeonya Belarus dhidi ya kufanya makosa ya kusikitisha wakati ikishinikizwa na Urusi. Taarifa ya wizara hiyo imevihimiza vikosi vya jeshi la Belarus kuacha vitendo visivyo vya kirafiki na kuondoa wanajeshi wake mpakani. Wizara hiyo pia imeendelea kueleza kuwa vikosi maalum vya jeshi la Belarus pamoja na wapiganaji wa zamani wa kundi la mamluki wa Urusi Wagner walikuwa miongoni mwa wanajeshi walioko mpakani. Kufikia hapo ndio tamati ya habari kwa ufupi kutoka hapa Site FM. Jina langu mimi ni Benjamin Mwelubi. Kwa sasa ni kuage, lakini nikwambie tuendelee kusalia matangazo hapa kwa kuwa muda mfupi tu ujao hapa utaendelea kusikiliza Site Sports na timu nzima itakuwa hapa. Kwa heri.